Asanteni sana. Nimemuona Rais William Ruto akiwa Migori akirespond kwa mkutano ambaye imekuwa wa Munyoro. Mimi nataka kumwambia Rais William Ruto, wacha uoga. Wacha uoga. Wewe tutakusafirisha nyumbani. Ile timu ambayo ilikuwa wa Munyoro ni timu inajielewa, ikiongozwa na Rigathi Gachagua, ikiongozwa na huyu Cleophas Malala, ikiongozwa na Fred Matiang'i, ikiongozwa na Kalonzo Musyoka, ikiongozwa na Eugene na Martha Karua na George Natembeya. Mimi ninakwambia hiyo timu itakupeleka nyumbani rais. Nimeona, unajua huyu ukitaka kujua Ruto ni muoga. Sijuzi tu Matiang'i amekuwa Kisii, akaona vile Matiang'i amesimamisha, akaona hii hapana, akaweka tumbo joto. William Ruto karibu akojoe kwa nguo, akakimbia haraka haraka Migori, eti anajifanya ana launch machoo huko na mabafu na kuchukua matrakta kuchimba chini, hati hiyo ni maendeleo. Rais, wacha uoga my friend, na mtu wa kumshinda rais ni huyu. Huyu mtu muoga huyu. Huyu tutapeleka nyumbani. Kwanza Riggy G ameshika Mount Kenya. Fred Matiang'i ameshika kule Nyanza. George Natembeya ameshika kule Western. Hey, Kalonzo Musyoka ako kule Eastern Wakamba. Wacha nikuambie rais, hiyo timu iko na agenda, iko na sera. Sera ya kwanza ni kuweza kuhakikisha kwamba hakuna mwananchi yoyote katika nchi ya Kenya atakuwa na kufa hospitalini. Tutaweka free healthcare. Unaenda hospitali, unatibiwa, unaenda nyumbani. So umeuliza agenda. Agenda ya pili, from primary to university it will be free of charge, no money. Wewe mzazi, valisha mtoto wako nguo, nunulie vitabu, valishe kiatu, aende shule. Agenda ya pili, basi zitakuwa kwa shule zote za primary na university. Transport will be free to all schools in this country. Wewe unatoa mtoto wako kwa barabara, basi ya shule inakuchukua, inakupeleka shule na inakurudisha for a free of charge. Rais, sasa acha nikupea agenda yetu. Wewe wacha umeshikana na mzee mwingine huko 88 years, ati anakuambia ati ako na kura. Ako na kura wapi? Huyo mzee kwanza tumemngoja akuje kusema haya, atakimbia ile mbio hajaiona. Umasikini yenye ameleta Nyanza, umasikini yenye ameleta Western, na amehakikisha kuwa Kalonzo Musyoka nywele haimei kwa kichwa. Kalonzo Musyoka ni kipara sababu ya Raila Odinga. Ni kipara sababu ya Raila Odinga. Huyu Eugene Wamalwa hakuwahi kosa serikalini. Akafanya Eugene saa yako nje ya serikali. Mimi nataka kukuambia rais, hii timu itakuondoa mamlakani. Na hii timu imejipanga. Na wewe ni one term. So acha kutupigia kelele kule Migori. Sisi tuko na agenda ya kutosha ya kukupeleka nyumbani. So mimi nataka kuambia watu wa Nyanza, msidanganywe na Rais William Ruto. William Ruto ni tapeli mkubwa. William Ruto ni conman mkubwa. Mkiendelea kumwamini na mkiendelea kumpigia makofi akiwapea shilingi 200, mtabaki masikini completely vile Raila Odinga amewafanya nyinyi watu wa Nyanza ni masikini. Unajua kule Western tumechanuka, hatutaki huyo mzee. Alikuja akamaliza Mumias, akamaliza Nzoia, Webuye Pan Paper, Kitinda. Sisi saa hii imebaki Waluhya kukuja Nairobi na kuteseka. Hatutaki tena umaskini kule Western, na tumesema Raila Odinga X, William Ruto X. Sasa kama watu wa Nyanza wanataka kuendelea kuwa masikini, ni kumfuata William Ruto na Raila Odinga. Kama hao sio wa kabila, kama William Ruto sio kabila, si aenda avute watu parastato wale Wakalenjin ameweka. Wacha kulecture watu ati ni wa kabila na wewe ni wa kwanza ndio mkabila.
Umeshikana na mzee mwingine hapo, pia yeye ni mkabila. Alipromise nani Oparanya finance, alimupea sababu Oparanya ni Mluya. Akakuja akachukua vitu zote za maana akapeana Nyanza. Mbona akupeana Western? Bwana msituletee bwana. Mimi naambia watu kweli. So mimi nataka kuambia the entire Nyanza people to back any person, to back George Natembeya for president. Huyu mwenye ataangusha tu William Ruto ni George Natembeya. Mimi nawaambia ukweli, mwenye ataangusha Ruto clean hands down ni George Natembeya. Lakini kama bado watatupea hii timu yote, tunataka wa support George Natembeya. We need each other, but we need a strong candidate. So mimi nataka kuambia Rais William Ruto kuwa ya kwamba hautatoboa 2027. Wewe ni mwasho moja tu, mwasho ni mmoja, na tutakupuliza once na uende Sugoi ama uende Kilgoris. So rais, nataka kukuambia ukweli, hautatoboa. Asanteni sana na Mungu awabariki.